Okay, mabibi na mabwana, karibu tena kwenye kipindi chetu The Gossip Table na in 69 Media. Shout out sana kwa ambaye tayari umesha subscribe channel yetu pale mjini YouTube. Kwa ambaye bado tunakuomba ingia pale mjini YouTube, andika 69 Media TZ uweze kusubscribe. Usisahau kucomment na kulike, uwe mwanafamilia kabisa wa kupata hizi taarifa zetu ambazo tutakuletea. Na leo bwana, tuna story kubwa kabisa. Kaa hapo hapo ujue hiyo story nini. The only one pipipi hapa, sipo peke yangu, nipo na yule
Naitwa Ali Adabu. E bana, ahlan wa sahlan. Nikaribishe vizuri kwanza. Tufike tukae na Kiarabu yani tunatulia sasa hapa maana siku ya leo tunarudi kidogo kidogo, tunarudi nyuma kidogo.
Na Kiarabu tena leo. Wapi? Tunakumbusha yaliyopita.
Tunakumbushia aliyopita. Sasa tunakumbuka hapa nyuma kulikuwa na vuguvugu bwana, kili happen huko.
Nini tena?
Bwana, sakata kubwa sana ili jamani.
Sakata. Lilitokea.
I say kuna mtu hapa alipigwa za uso.
Kweli kabisa. Kweli, kweli.
Bwana Manara alipigwa za uso na Zailisa.
Za uso.
Tusiulape hapa kusema oh, tuseme jamani, tusifiche.
Tusifiche.
Kwa sababu kwenye hii bato ya kuachana kwao, tuseme tu kweli. Kuachana kwao, ambaye kapigwa za uso ni Manara.
Ndio. Ni aje?
Yaani kapigwa kabisa za uso, yani bila kujificha. Haji Manara kapigwa
Yaani kwamba yeye kwamba ndo aliumia sana kuliko mwenzake.
sana. Alafu pigo lake lilikuwa zito. Ni wanawake mna mambo mengi, yani pigo lake lilikuwa zito, yani ile ilikuwa heavy.
Lakini alianzisha ugomvi si mwenyewe.
Ndio.
Yeye ndo alianzisha kwa sababu mwenzake alikuwa anataka vitu vile vya kimya kimya.
Ndio anasema ukiwa mgomvi usiwe mwepesi wa kusahau.
Yeye akavipeleka mbele.
Kwa hiyo akapigwa na kitu pap.
Bato likamshinda.
Sasa baada ya kuona bato tayari ilishampiga vibaya mno, hana pa kutapatapa. Pigo takatifu.
Ana pa kutamba.
Unajua pigo takatifu nalijua, ukipigwa hilo hata kwenye mahusiano lazima ukonde. Umeona mimi hapa hii nguo niloivaa nikivaa na kwa parashuti, nikipigwa pigo takatifu, yani inakuwa zito, nguo inakuwa pana.
Adabu hapa. Kwa kwamba ni mtabadilika.
Nitachange kabisa yani.
Kilo kuna baadhi ya kilo zitapungua, zitashuka faster.
Nyingi, yani nyingi sana.
Kumbe.
Sasa bana, huku na huku, huku na huku, huku na huku, kuna zile picha fulani ambazo Manara alikuwa anapiga na Zailisa. Mapozi yao yale alikuwa akipiga wote, picha za Valentine kama unazikumbuka, gauni la Zailisa ambalo lilikuwa lina picha, ile gauni sio kama bado lipo, sio itakuwa liko wapi lile.
Mapozi na we. Anazikumbuka. Mwenyewe najiuliza.
Kama lipo sio itakuwa liko wapi. Yaani inaweza kuwa limeko.
Na aliyemdesignia alimweka mume.
Unajua kwenye kabati ili kufanya nguo zisiharibike, unaweza kuweka nguo fulani chini ambayo huipendi ile, alafu nguo nyingine kuweka juu.
Jamani. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile yenye picha na nili atakuwa ameweka juu.
Litakuwa limewekwa chini.
Sasa hata kama ukiweka chini lakini bado unakumbuka.
Ile ukileka miezi tu hii inabadilika rangi.
La mimi naona kwamba kitu kizuri ni kuichoma moto. Kwa nini? Yaani mpaka kitendo cha kuichukua, kuiweka kwenye kabati tayari hapo unakumbuka.
Au amrudishie mwenye, au ampe tu.
Kwamba unakumbuka sasa ile akimpa naipeleka.
Yeye akimpa sana mtu mwingine akivaa sana anavaa brand ile ile.
Sasa huyo mtu mwingine brand mpaka ziwe naniliu mnaendana. Kama muendani.
Kumbe
Yaani kila kitu lazima muwe mnaenda. Ndio maana unaambiwa hivi nguo ya kuazima istiri.
mwili. Kuna ile nguo ya kuwazima haisitiri mwili.
Sasa. Sasa.
Kitenge umesina. Watu wana maneno sana bana. Sasa baada ya kutapatapa sasa tukaona bwana Haji Manara ametuletea chombo.
Pisi imeenda.
Pisi kali sana, imenyoka, mtoto mzuri, ana sura hatari sana.
Mashallah.
Huyu bwana, huyu mtoto anaitwa Ahlam Salum.
Jamani. Rudia tena.
Ahlam Salum.
Tena.
Ahlam Salum.
Unajua kuna wengine kutamka shida.
Wengine sema Ahlam Salum.
Adabu.
Mwite Ahlam Salum.
Mimi sitaki. Ulimi wangu bado.
Bado nini? Hiyo ndio tofauti ya watu ambao wamezaliwa TA Tanga Tanga huko na watu ambao wamezaliwa huko.
Zaliwa Kigoma.
Kuna vitu hamwezi kuvitaja jamani, Anaitwa Ahlam Salum.
Kweli. Hasa tuliozaliwa kusini unajua ni shida.
Sasa huyu Ahlam bana, siku ya kwanza tumekuja kuona alikuwa amepost, lakini kuna watu ambao walikuwa wanafuatilia series ya Dhohari, inaitwa Dhohari. Ni mwigizaji huyu na mwigizaji anafanya vizuri sana kwenye tamthilia hiyo ya Dhohari.
Kumbe. Mimi nilijua ni kama mwanamitindo.
Na ni mwigizaji mzuri kabisa. Kwa watu ambao wanafuatilia tamthilia ya Dhohari watakuwa wanamfahamu.
Imeigiziwa wapi?
Hii ni Dhohari naiona hapa hapa.
Hapa hapa Bongo.
Ina maadhi fulani kama ya Kiarabu Arabu fulani hivi.
Kwamba unataka useme hivi kwamba hii pisi mpya ya Manara ni hapa hapa?
Hii hapa hapa. Yaani ni hapa hapa, sema tu watu walikuwa Si kama kimilike Zailisa.
hatumzingatii.
Zailisa kaanza kaigiza movie ngapi, watu walikuwa mzingatii. Lakini hapo kuja na kina Dula.
Ila sawa, lakini ukimzungumzia Zailisa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa tayari wanamfahamu. Kwa sababu kumbuka kama kuna ile nini siri ya nini? Kama siri ya familia na hisi alikuwa
Siri ya familia ya siri ya familia, lakini sema nasema yani watu wanakufahamu kwa sababu ni muigizaji. Lakini kuna ile platform inakuwa baada ya wewe kuwa na mtu fulani.
Kweli.
Platform yako inakuwa kubwa.
Kama Zailisa saizi ana M Instagram, ana M tayari.
Sasa huyu Ahlam hata huyu wakati kabla hajatambulishwa na Manara kwenye zile picha, followers wake alikuwa ni wachache.
Saizi
Sasa hivi ana 76,000. Watu 70,000. Na mimi nakwambia, muona leo, kesho kesho kutwa ana watu laki huyu Instagram.
Na kitu chengine wanachokwambia hivi kwamba shida sio kuwa na msanii. Na wewe mwenyewe utajibrand vipi?
Unajibrand vipi?
Yaani unaweza ukaona kuna watu wametoka na wasanii, lakini tumeona hawajatumia ule uhusika wao. Lakini kuna mtu yani akipata chance kidogo tu anaitendea vizuri.
bas Sasa bana, sasa vipipi nikapita kwenye ukurasa wa Ahlam niangalie Ahlam picha zake.
Zipoje?
Kupita pita, picha zote zimepigwa mwisho huu. Picha zote zimepigwa mwisho?
Na siku zote unaambiwa ukiona tu mtu anapiga
ujue
uko chini mpo Hamna.
shughuli hamna. Bana Ahlam huko.
Mashallah.
Mashallah, mzuri.
Unasema Mungu alimpendelea.
Mzuri. Na picha zake nyingi ni hivyo. Kapiga hafu.
Afu.
Sasa tukataka kutamani kumuona Ahlam Akiwa full yupoje?
Akiwa full.
Je, yupo kama Zailisa? Maana Zailisa ni mtu.
Mtu kabisa.
Zailisa mtu. Yaani ukimwangalia nyuma jinsi alivyo muonekano wake ni kitu ambacho kila mwanaume anakipenda.
Mtu. Mwendo. Afu anasemaga siku zote eti mwanamke ili awe mzuri, awe mrefu. Kwa sio wafupi sijajua. Kwa hata ukimwangalia Zailisa ni mrefu. Unaona?
Yaani ana twiga, sio anaitwa twiga. Sasa bana, umeona bwana? Umeona hii? Umeona hii? Bango lilikuwa linamficha lakini mwisho siku tukapata kumuona.
Na kitambi juu.
Ana kitambi bwana?
Si hicho hapo kiona.
Akionekani bwana.
Hicho hadi huyu kaka anamuonyesha.
Ana kitambi bwana, vipi, acha mambo yako. Huyu si mbona yuko flat huyu. Sema.
Ana nyama.
Yaani ana nyama anayo.
Lakini hiki kitambi bwana, si hichi. Au unataka kitambi kionekane?
Sio kitambi bwana, sio kitambi. Sema Si mbona hii hapa hii.
Tumbo la chini.
Ana kitambi. Kitambi ana. Sio mbona? Kitambi ana huyu.
Lazima umtetee. Ya, tuendelee.
Na ni mzuri, yani ana sura ya kuwekwa profile picture au wallpaper kwenye simu. Kwa mfano kama simu yangu hii nikisema naweka wallpaper namweka yeye huyu hapa. Simu yani inavutia.
Lakini hiyo ni profile bwana. Wallpaper tunawekaga hata picha full. Sasa utamwekaje full?
Kwa hiyo kwamba bana anachomaanisha vipipi ni kwamba huyu shepu ana shepu.
Huyu labda profile DP. Ila huyu kumweka DP mfano Instagram, WhatsApp anakaa hapa. Lakini ukiniambia wallpaper anakaa na nili bwana Zailisa. Unamweka Screen pale full.
Kwa sababu ni twiga. Alafu yuko vizuri nyuma. Sasa huyu Ahlam bana.
Sio nyuma tu, hata hapa jamani, kuanzia hapa kushuka hivi. Zailisa. Hata crop top.
Anafaa. Sema kwa hapa huyu mimi nampa big up.
Anavaa. Huyu kwa hapa mimi Kwa usoni.
Kwa hapa. Yaani huyu na Zailisa kwa hapa. Huyu hapa yuko vizuri.
Lakini crop top hapana.
Kuvaa crop top hamna.
Ndio.
Kwamba mambo sio shebele shebele.
Crop top bwana, unapovaa crop top kuna vitu kama Zuchu unavaa crop top.
Au Diana. Diana Eneje.
Uwezi ukasema crop top akavae yule.
Nigeria.
Kopa.
Ya wanawake. Yaani kuna kumuita mwenzio kopa kwamba na shepu ya koni.
Nakwambia yule kopa yule.
Bolkoni. Yaani huyo
Hawezi kuvaa crop top kopa.
Kanong'oneza kamtaja Masharafu. Kamtaja Masharafu. Umemtaja Masharafu ni kopa. Wewe unamjua Masharafu unamsikia?
Adabu, adabu, adabu.
Au wewe mimi sina kamba. Umeniambia mambo bwana nimtaja Masharafu. Na mimi naambia bwana kamtaja Masharafu na shepu ya kopa. Alafu huyu hapa anasema shepu ya koni. Bolkoni. Ha jamani, hebu tuandikie kwenye comment hapo kwamba huyu mpenzi wake mpya na Haji Manara na mpenzi wake wa zamani Zailisa.
Nani anaendana na Haji Manara sasa hivi?
Nani ana mvuto?
Nani ana mvuto?
Na huyu kamzidi nini mwenzake? Na yani hivyo tuambie kati ya huyu na kundi A na kundi B.
Nani yuko vizuri?
Nani mkali zaidi?
Binafsi yangu mimi, kama ingekuwa inawezekana ningechukua sura ya Ahlam, mwili wa Zaiylissa.
Umeona?
Mimi binafsi yangu sura ya Ahlam,
Ila kweli ukichukua hapa ukamwekea pale kwa Zaiylissa mambo yanaenda.
Zaiylissa iko vizuri. Yaani Zaiylissa iko vizuri, lakini Ahlam bwana iko vizuri, lakini
Au anakula sana chips, apunguze. Kwa sababu hata anaonekanika kwamba huyu akipata,
nani? Chips ungekula zingeongezeka basi hata hips.
kwamba huyu inaonekana kwamba ameenda pale kwa Manara, kwamba lazi kizidi Shilole.
Kuna mtu mmoja nilikuwa kaandika eti kwenye comment baada ya ile picha ya Manara na yule Ahlam, kaandika eti skudu makudubela.
Adamu mistake. Utajua mwenye jamani, shout out sana kwa ambaye tayari umesha subscribe channel yetu pale mjini YouTube. Tunasema asante sana, tunakushukuru pia kwa kuwa mwanafamilia. Kwa ambaye bado tunaomba ingia pale mjini YouTube, andika 69Mediatz, usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike na kucomment, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata story ambazo tutakuwa tumekuwekea pale. Asante sana kwa ambaye umekuwa mwanzo mpaka mwisho kuangalia hichi kipindi chetu The Gossip Table. Tunasema bye bye.